TV leo ni weekend kama unavyoelewa, na hii ni Nice Weekend. Uko na mimi Sylvia Filmon, na leo niko na moja kati ya watu ambao wanafanya mziki katika mkoa wa Songwe. Yaani nikizungumzia mziki wa Tunduma na Songwe kwa ujumla, basi ni moja kati ya watu ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine. Una mengi unayotamani kuyajua kutoka kwake siku ya leo, uko na mimi hapa, stay tuned here. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, comment na kushare channel at Angel TV Online. Pia tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Corporate at Angel TV Online. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Okay, kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani? Unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa faida ya mtazamaji, katika mitandao ya kijamii natumia kama Bray Kid. Yaani mitandao yote ya kijamii natumia Bray.
Okay.
Yeah, of course.
Na hapa Songwe unafanya mziki wa aina gani? Maana nimezoea miziki ya Songwe inajulikana. Unafanya mziki gani?
Mimi kama mimi ni kiraka. Yaani mimi ni msanii ambaye ni kiraka. Yeah, na kiraka namaanisha kwamba ni naweza kukaa hapa sehemu yoyote. Yeah, of course sehemu yoyote, yani Bongo Flava naweza nikafanya, Singeli naweza nikafanya, mapiano naweza nikafanya, yani muziki wote naweza nikafanya kwa sababu bado sijapata njia iliyonyoka ni kwamba nafanya kitu gani.
Okay, kwa sasa unaweza ukatupa kionjo kidogo hata cha wimbo wako mmoja kwamba msikilizaji naye akusikia ashawishike zaidi kwenda pale mtaani YouTube kutafuta.
Ya vionjo vipo vingi, yani vipo vingi vya kutosha. Kwake mimi nimefika, kwake huyu mtoto mwenzenu nimefika, kwake huyu mtoto kasema tukutane wikendi, viporo tupashe wikendi, na kuku wa makange tustei. Siku hizi tunaishi Masaki, mambo fresh hadi safi, walitamani tuachane, mi na wewe tusoane, kama utani nimezama moyoni. Yeah, of course.
Okay, Bray, asante sana. Okay, mtazamaji, kama unavyoona leo ni weekend, Bray kaamua kuniimbia bana. Japo sikutegemea, ni surprise. Okay, Bray, ni changamoto gani ambazo unazipata kwenye maisha yako ya muziki?
Asante sana kwa kuniuliza swali kama hili. Changamoto ni nyingi sana ambazo tunapitia tukiwa kama underground. Yeah, yani mtu anaweza kushindwa kukusupport kwa sababu akiamini kwamba wewe huwezi kutoboa kimuziki. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo anayejua kwamba maisha yako wewe yako vipi, yako vipi. Ndio maana hivi hivyo tunazidi kuungaunga hivyo hivyo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi ambazo naweza nikakuelezea, kuna wanaokukubali, wanaokukataa. Yani vitu kama hivyo vipo katika changamoto ya muziki.
Okay, kabla tujaendelea Bray, sisi kwenye Nice Weekend tuna utaratibu mmoja tu. Weekend tunajua kila mtu anatoka kivyake. Tunakuwaga na swali letu moja, uko single? Na kama uko single, uko ready kumingle?
Asante sana. Mimi kama mimi kwa sababu ni Bray Kid siwezi kukosa kitu kama hicho. Ya, siwezi kukosa. Mpenzi ninaye, ila siwezi kumtambulisha kwa sasa.
Okay, sawa.
Yeah.
Okay, Bray, tuendelee na muziki, tuendelee na maisha ya muziki. Dada, tumetoka kwa kwenye maisha yako ya nje ambayo ni maisha ya mahusiano. Kwenye muziki Bray, ni show gani uliipata au kazi ulifanya mwenyewe mpaka leo unaikubali, ukifikiria unaona kabisa pale kuna kazi nilifanya?
Show ambayo nilifanya na mwanangu anaitwa 2MC. Ni show ambayo siwezi kuisahau kiufupi.
Nini hasa kinakufanya usisahau hiyo?
Nilifanyia ni kwa sababu ni show ambayo ilikuwa ni show yangu ya kwanza kabisa. Ya, tulifanyia pale Uwanji nikiwa na mwanangu 2MC ambaye hata leo hii itakiwa awepo. Na kabla ya hapa nilimwambia kwamba tutakuwa na kitu kama hiki, lakini kwa sababu kuna changamoto za kibinadamu hajafika siku ya leo. Kwa ndio hivyo, yani mimi nashukuru tu kwa sababu niko hapa. Asante sana.
Okay, wasanii wengi underground, nikimaanisha wale watu ambao wanaanza kuinua sasa vipaji vyao kwamba mimi ni msanii naanza kuinua sanaa yangu, mara nyingi huwa hawafanyi kazi, na wazazi wengi wa Kiafrika Wanawakatalia watoto kuwa wasanii. Yaani mzazi akiona kabisa mtoto wake anaenda kwenye nyendo za usanii, huwa wanawashautia na kuwakataza mambo ya sanaa, kwa sababu wakishaingia kwenye sanaa hawafanyi kazi. Yaani ukimuuliza kijana, wewe unafanya kazi gani? Anakuambia mimi msanii. Kitu ambacho kinawafanya hata wao kuzorota, kwa sababu wakifikia kwenye hali ya ujana ndo hawafanyi kazi. Wewe kwako ikoje hiyo?
Unajua kila mtu anaishi vile anavyojua yeye, ila mimi kama mimi siwezi kutegemea sanaa peke yake, kwa sababu sanaa ni ndoto yangu, ni maisha yangu, yani damu yangu sanaa. Kwa hiyo nitapambana kwenye kazi mbalimbali, nitapambana huku, nitaingia huku. Kazi yoyote mimi nitapambana ili mradi nitimize ndoto yangu ya muziki, kwa sababu naamini Mungu ni wa wote, aliyempa mtu fulani ndo atakayenipa na mimi, kwa sababu Mungu wao ndio Mungu wetu.
Mpaka leo umefikia sasa, una miaka mingapi kwenye sanaa?
Mimi nashukuru sana mpaka hapa nilipofikia. Nina miaka 2.
Miaka 2 ya sanaa. Kwa miaka yako miwili ya sanaa, ni msanii gani ambaye ikitokea hata leo unatamani ufanye naye, yaani ukapewa request kwamba chagua msanii yoyote Tanzania ufanye naye kazi, utachagua kufanya na msanii gani kazi? Mmoja tu katika chance hii.
Diamond Platnumz.
Okay, Diamond Platnumz. Kwa nini?
Kwa sababu Diamond napenda vile anavyofanya. Yeah.
Hata hivyo umekaa ki Diamond Diamond. Okay, Diamond Platnumz, ujumbe huu kufikie, nitakutagi hapo chini kwa sababu ni kijana kutoka Tunduma na natamani sana kufanya kazi na wewe, na wewe ni moja kati ya watu ambao unawapa inspiration vijana wa Kitanzania ambao wako kwenye sanaa. Okay, Brai, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, ni nani anayekuinspire zaidi kufanya muziki?
Mimi kama mimi sijapata support. Kwa hiyo najiendesha mimi kama mimi kutokana na shughuli zangu za kimaisha ambazo najiendesha mimi mwenyewe.
Ikitokea mtu anahitaji kukumanage, uko tayari kwa kukaa chini ya management?
Yeah, of course, kwa sababu bado sijajipata. Kwa hiyo siwezi nikasema sijui, mimi bado nahitaji mtu anaweza kunisupport. Sawa, tufanye kazi.
Okay, kwa hapa Tunduma ni majukwaa mangapi ambayo umewahi shiriki? Yaani kwamba ni jukwaa kwa ajili ya kuinua vipaji, ni jukwaa kwa ajili ya sanaa. Umewahi shiriki majukwaa mangapi?
Kwa hapa Songwe Tunduma boda nimeshiriki ukumbi mmoja unaitwa Uwanji Hill Hotel. Uwanji Hotel.
Na tuzo?
Ndio, kwa sababu kuna wasanii mbalimbali ambao washaikuja kufanya pale, mfano kama Diamond, akina Nay. Kwa wasanii mbalimbali washaikuja pale Uwanji Hotel na imani wanajua kitu gani ambacho nakiongelea.
Okay. Kuna tuzo ambazo wasanii huwa wanaenda kushiriki kwamba ashinde tuzo labda ya best upcoming artist, tuzo kama hizo. Umewahi shiriki tuzo yoyote?
Kusema kweli kutoa kwamba wasanii ambao tuko kama underground hatuna ile umoja wa kusema tuungane kwamba tutiane support kwamba sisi kama sisi tujue ni wapi ambapo tunaelekea. Lakini sasa tuna hiyo hali ya ubaguzi kwamba yeye basi yeye ni yeye ni yeye, wewe ni wewe. Kwa ndio kitu ambacho kinakuja kututesa sana ma underground.
Okay. Kwa kuelekea mwishoni kabisa na tunavyomaliza, unamwambia nini Mtanzania anayekutazama kwa wakati huu, na huenda sio Mtanzania, hata ni Mkenya au nchi zingine na jamii kwa ujumla, unamwambia nini?
Kwa mtazamaji yoyote ambaye ananitazama kwa muda huu, mimi kwanza namshukuru sana kwa kunisikiliza mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Mimi nasema asanteni sana na mzidi kunifuatilia. Mimi naitwa Bray Kid, ni msanii ambaye natokea Songwe, Tunduma boda. Yeah, of course kitu kama hicho.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Angel TV, nadhani umesikia mengi ambayo ulitamani kuyajua kutoka kwake Bray, na yale ambayo haujayajua na ulitamani kuyajua, basi unaweza ukanishushia comment yako hapo chini nikaisoma, then next time nikikutana na Bray basi nitamuuliza na nitakujibu. Okay, kumbuka tu usisahau kusubscribe, ku comment na kushare channel at Angel TV Online. Pia tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na Threads at Angel TV Online. Remember that we are one, we Africa, we made it. We The first and the best. Thank you for watching our channel.